Sifa zivume. Dunia yote, mataifa ya kusifu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu tu. Hakika wewe ni Mungu, stahiliye kuinuliwa. Uinuliwe juu, Mungu juu, uinuliwe juu.
My name is Glory, and I'm here in Darwin today. I came from Brisbane for my sister's wedding. I'm really so happy that my big sister, Natalie, has finally reached to this church. I'm going to wish them a lovely new journey with her husband, Bisimwa, and that's my words from my dad, because he sent me here on his present. Thank you so much. Guys, you are watching JABAAR Film Production. I hope you enjoyed. Thank you.
Kwa jina naitwa Michel Salumo. Mimi ni baba wa ndoa wa Bisimwa na mke wangu ni mama wa ndoa wa Natalie. Kweli leo ni siku ya furaha na tunashukuru sana kwa kuwa ni siku nyingi ambayo Bisimwa alikuwa yuko na hiyo hamu of course ya kufanya harusi yake, na alikuwa ndio anaenda kanisa lakini iko mbali na Mungu kila siku. So alitaka tasema ajiheshimishe kwa familia kwanza, ajiheshimishe mbele ya serikali ya Australia ambayo ilitupokea sote hapa. Hiyo ambayo ninayo hapa ni certificate ya marriage yao ambayo tumepewa na Bishop Charles Gauchi. Yeye ni askofu mkuu wa Darwin. So tunafurahi sana, tunawatakia ni laheri na baraka zote ziwashukie. Kwa sasa zile machains zote zilikuwa zinawafunga tunazikata zote, zinakatika. Leo Bisimwa anakuwa huru na atafanya yote anataka na atapata baraka nyingi sana. Tutakuwa kila siku kwa ushauri na kumsaidia akomae na yeye kimaisha. Nashukuru sana. Tunashukuru pia na JABAAR Film Production kutoka Adelaide. Nayo tunajua wanafanya kazi nzuri na wanaendelea kufanya kazi yao nzuri sana. Tunawakaribisha tena next. Kuna wedding nyingine tutawaita. Haya, karibu tena. Asante.
Naitwa Rehema Nadia, naishi hapa Darwin, na leo niko na furaha sana kwa ajili ya harusi ya mdogo yangu. Vraiment nafurahi sana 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 tena sana. Nawatakia kila laheri katika harusi yao, Mungu awabariki. Na mimi nashukuru kameramena kwa kazi nzuri anatufanyia. Thank you.
My name is Mawa. Today is happiest day for Natalie and Bisimwa. I am a dancer. I'm really happy for them, and then they being there for me. They're like family. I take them like family, and I used to go to the place. They ask me about can you be the bridesmaids, and then I say yes because I love to dance and I love to sing. Hey guys, my name is Mawa. You are watching JABAAR Production from Adelaide. This is so gorgeous and amazing. Thank you.
Jina langu mimi naitwa kwa Nyembo Joseph, na pembeni yangu niko na mwakilishi kama vile rais mwenyewe aliwahi kusimamia na kukamata usukani wa hii harusi ya Bwana Bisimwa na Natalie Kikukama. Hapa kwetu ni Darwin. Darwin tuna community yenye kukomala na tuna viongozi kama kisi tunamuona Bwana Richard hapa, ni mmoja katika viongozi wa community ya Darwin. Jamaa huyu anatokea upande wa Bukavu, lakini atajipresente mwenyewe kwa sasa hivi. Napeleka mbele microphone kwa bwana Richard. Bwana Richard, jambo kwanza bwana.
Jambo sana ndugu yangu.
Habari nyingine.
Sio mbaya.
Kama vile wewe mwakilishi wa hii marriage au harusi, unajisikia aje kwa siku ya leo?
Hii mariage en tout cas imetoka vile nilikuwa sifikirie.
Ndio.
Imetoka vizuri sana.
Yeah.
Imependeza. Watu walivaa smart, Bisimwa alikuwa smart pamoja na mrembo wake. Na kila kitu yoyote iko sawa kabisa.
So ni ujumbe gani unaweza kupelekea watu wa Darwin na watu kutoka Adelaide kufuatana kuona na JABAAR Production filamu?
Watu wa Darwin, ile naweza kuambia ni kusema tuungane mkono kwa mkono, mmoja akiwa na sherehe tumusaidie, wale ambao wakikuwa na shida nao tuwasaidie, tushikane mkono kwa mkono ili Darwin tuibebe mbele.
Sawa, so unafikiriaje kwa dada yetu kwa mtandao tunaokuwa nao wa JABAAR Film Production, kwa kazi kwa unaifanya, wewe unaiona namna gani?
JABAAR Production naona iko sawa, inafanya kazi yake kwa usalama na ni watu ambao wana nguvu na wanajua hiyo kazi yao ambayo wanayoifanya.
Amen. Tunashukuru tena sana, tunashukuru, tunarudia tena dada yetu, kama vile hapa ni Darwin, tutaka kuambia hapa ni Darwin kwenye North Territory. Ni fasi kuna kivukuto sana na tunajua JABAAR Film Production atalifika hapa, alikuwa amasi kwa kuona gisi weza gisi nafanana. Na nitakwambia ndugu na marafiki, tuendelee kujiabone, tuende kujiunga katika filamu JABAAR Production kwenye account yake ya YouTube. Ni production mkubwa sana, mwenyewe yuko na wakilishi wengi sana, kama vile tukisema Innoss'B ni mwakilishi wake, tukienda Koffi Olomide ni wakilishi wake, tukienda wa musician presque wengi wa Kongo na wa mataifa mbalimbali ni wakilishi wake. So tunatumainia kwanza kwa dada yetu JABAAR Production atatuletea makubwa tena sana. Tena tunamshukuru tena sana kukamata safari yake kutoka Adelaide na kufika hapa. Haikuwa mza, haiko juu ya hela alifika hapa, lakini juu ya ku support community. Basi tuendelee sisi wote kujiunga mkono na tunatumainia jioni ya leo mambo yatakuwa salama.
Ni kusema ya kwamba tumemaliza kipindi ya kwanza ambayo ilikuwa ni wedding kwenye kanisani. Kwa sasa hivi tunaenda kujiandaa sasa tuvae suit ili twende kwenye sherehe, twende kwenye party sasa ambayo itabamba kubamba mpaka kubamba.
Sasa unatumainia jioni ya leo kutakuwa miziki gani watu wakapigwa siku ya leo?
Leo itakuwa ni michanganyiko na fikiri, ila itakuwa ni miziki ya nyumbani ya Kikongomani na watu watafurahi kabisa.
Ndio. Sawa sawa. Mimi
Nimetoka huko, kila kitu imeandaliwa, kila kitu iko sawa.
na kuna usalama gani? Kwa sababu tunajua ni kipindi cha corona, kuna usalama gani na watu wanaanza kujiandaa kitu gani sasa?
Sisi kama vile tuliandaa mamesures za distanciation na tumeandaa kila kitu yoyote, ma hand sanitizer, mask imetoka. Kwa hivyo kila mtu atakuwa amejikinga yeye mwenyewe na corona.
Bwana Richard, tunakushukuru tena sana, tutaonana jioni ya leo.
Asante sana.
Okay, asante.
Asante.
Hello, my name is Josh. I'm from Sudanese. I'm just here to come and support my fellow brothers that are Congolese with the wedding, take them around. But I'm more than happy to see such things around here in our community. That is also a good example to the youth to get into this social life. And yeah, there's not much to say, but I'm so excited to see this, and maybe you might see more later. Hey guys, you're watching JABAAR from Adelaide. I hope you enjoy it. Support and continue to be. Peace.
Hey guys, I'm by names of Rogers, commonly known as Teacher Kibbs in Darwin. Yeah, from all the way from Uganda, the pile of Africa. Yes, I'm happy to be here to witness my friend, my brother, and my churchmate getting married finally. Yes, I wish them the best, and I wish all other guys to follow suit. Let us keep the Catholic light burning and embrace the Holy Sacrament of marriage. All the best. Hey guys, watching JABAAR Production. Yes, thank you for watching. And I'm called Kibbs, all the way from Uganda, the pile of Africa, living in Darwin. Yes, I'm happy to be here to witness my friend, my brother, and my churchmates getting married. I wish them nothing else but the best, and wish all other guys who are still single. If you're watching me and you're still single, above 18, and a Catholic, please do the same. Welcome you. Let us know. We shall support. Be blessed. Thank you.
My name is Jimmy. My nickname is J Vivan Boy. Hata ukinifollow kwenye Instagram utanipata. I'm here as a dancer. Niko hapa kwa siku ya special ya brother wangu, tunamsupport wedding yake kwa siku ya leo, na I'm happy to be here so much and tuna enjoy kwa kweli, na watakia maisha mema na waishi wawe na watoto pia na upendo, na God bless them. For watching Queen JABAAR Production, make sure you subscribe, you watch everything, the video, and you're gonna enjoy. Thanks for support.
What's up, guys? It's your boy SJJ. You can call me SJJ or you call me Espoir. Yeah, today is a very, very beautiful day. Tuna furaha sana, kaka yetu anapiga ndoa. He's a good guy, he's a very good guy, he's a funny guy, generous guy, kind guy. Whenever you need something, he's always there to help you. So today we're gonna be celebrating. It's today's gold, black and white. That's what we're presenting today. Yeah? That's what we're presenting today. Yo, it's Roy. We're gonna be having fun tonight. Today we're killing it. This is a special day. It's never happened before. Leo kila mtu atajua siku ya leo ni siku ya harusi, siku special Darwin. Darwin mzima yote iko naangalia hapa hivi. Kwa kweli mimi nawatakia maisha mema, maisha marefu, maisha ya mafanikio, wazae na wakomalishe watoto kwa njia ya kimungu na njia kwa Kikristo. Kwa kweli waendelee na roho mzuri ya kusaidiana Na kila kitu maisha yao itakuwa bien, very good. Mimi nitokea Mbuji-Mayi, Congo, kule karibu na Mwanza, Kinshasa. Big shout out to JABAAR Film Production. These guys are amazing. If you need anything, any film production, any media production, go to these guys. These guys, they're amazing. They do everything. Go on YouTube, subscribe on their channel. Come on, guys, let's support this business. Thank you, guys. Hope you like it.
Yo, what's good, my boys? Yo boy Starboy kweli njewe ndasimema na kweli. Njewe ndi sawa, eba ibintu byose bagiye fresh kandi eba tuna enjoy na tena ndabonye abantu bose bari excited kweli. Nawatakia wawe na maisha mazuri na wao na wazali watoto like batoto hata 10 ama 20. So shout out to JABAAR Production, link up on YouTube and touch it and make sure you subscribe. Thank you.
Kwa jina naitwa James, naishi Darwin. Leo tuko na sherehe kubwa hapa Darwin ya kaka yetu na dada yetu Natalie na Bisimwa. Is amazing, very very amazing party. So tuko hapa casino, tuna enjoy, tuko na JABAAR Production. You guys welcome to Darwin. You're doing amazing job. Good, good job. We appreciate your coming. Go to the next level and God bless you guys. We'll see you soon. Thank you. Bye.
Karibu karibu tena sana ku kipindi chetu kizuri sana. Tuko tuna JABAAR Film Production alipata na muda kwa kututembelea hapa Darwin, kwa kwenda kuwakilisha na kwenda kutambaza wedding ya Papa Bisimwa na Mama Natalie. Nilipendelea kuuliza ndugu Bisimwa, unajisikiaje kwa siku ya leo na tutatuambia kitu gani kwa siku ya leo tunajisikia?
Kwa siku za leo najisikia niko happy, niko happy sana. Ni siku kabisa nasikia nafurahi sana, nafurahi kwa production ya Jabar, video, photos anatusupply, nasikia nafurahi sana kabisa.
So ndugu Bisimwa, tunajua wakati mtu huko na unapangilia kitu sa vile sherehe fulani, aidha hata kilio, mambo fulani, kuna kuwa na changamoto mwana fulani inakuwa inatokea tokea. Kinyume ya changamoto ni mambo mangapi mawili matatu unaweza kutuambia yenyewe unaona Mungu alikufanyia na inatoka vizuri sana kwako?
Bo, kwa leo tulikuwa mu periode ya COVID-19 kama corona. Sa walikuwa wanatulazimisha tukue tunavala mamaski, na siku ya maske sie kuvala mamaske ingipasha kuwa wiki ijayo kama Monday, lakini kwa siku za leo niliona surprise kwangu, sababu ile mamaske kwanja sijue wedding yangu ingitoka aje kama tunajikava tunajifinika, lakini Mungu aliweza kusaidia. Kwa leo tuko mu preparation, inafika kama saa 3 na wedding itakuwa saa 8. Wanasema mambo ila mamaske inaisha. Tunashukuru Mungu sana, tunaona tunapumua vizuri na ile mambo kabisa, sababu ingeharibisha hata image ya wedding yetu. Kwa ile ni mambo makubwa kwetu sana.
Hiyo sawa kabisa, na kila kitu kilikuwa kitu kia ajabu tena sana, kwa sababu hata na mimi kilistukiza. Nilikuwa niko ndani ya chumba niko najiandaa, nikaangalia kwenye TV, ilikuwa ni miracle, kama vile miracle. Kuangalia kwenye TV kasikia Prima anatuambia mask iko off. Ilikuwa amazing sana. Sasa nataka niulize dada Natalie, najua dada Natalie kunakuwa na kipindi fulani kenye mtu kunajiandaa kama vile kuingia katika maisha mapya kama vile ya ndoa siku ya leo. Hatuwezi tukaongelea changamoto, lakini tuongelee furaha iko ndani ya roho yako, na tukaongelea matokeo mazuri nini utaandalia kwa baada ya harusi yako. Tunakupatia kama vile muda wa dakika moja tu, tuambie dada yetu.
Yaani mimi sijui niseme aje, lakini nasema sifa na shukurani zimurudilie Mungu, sababu siku hii kufikia siku hii haikukuwa rahisi kwetu, ila Mungu ametushindania mengi sana na tumeifikia. Yani tuko na furaha mingi kubwa sana, na sisi tunaona staff yetu yote inaenea, tunamshukuru Mungu.
Ni kitu gani kenye utaandalia jioni ya leo? Unaandalia watu baone kitu gani? Kwa sababu hatujamaliza etapu ya mwisho.
Kwa siku ya leo kabisa tunawa promise tutawapatia dance ya mzuri. Papa Mobimba, tutakuwa pamoja na nyinyi ya huku.
Sasa bibi harusi, neno gani unaweza kutuambia na bwana harusi ya mwisho, au shukrani gani unaweza kutoa kwa wanamemba wote wenyewe walikuwa pembeni yako?
Shukrani yangu ya mwisho, nashukuru staff yangu yote, wapare, wadonere, na washukuru sana kabisa kwa kunisapoti. Tulianza pamoja na tunamaliza pamoja. Mimi nasema Mungu awabariki wote na watoto wote, nasema Mungu awabariki.
Ndugu Natalie na kaka Bisimwa, najua wako na furaha tena sana tena sana tena sana, kwa sababu haikuwa kuwepesi sana wafikie siku kama ya leo.
Unajua kila wakati mtu kunaandaa kitu fulani, kuoa au kuolewa, kufunga harusi na kumaliza kila kitu, kufika hii etape ni etape moja kubwa tena sana. Unajua kuna watu wanasema, watu wanaongea vibaya, wanaendelea vitu vibaya, lakini ukitia tumaini yako mbele ya Mungu, kumtrust Mungu, kumwamini Mungu na kutupilia mambo mengine mabaya mbali, utafikisha ukomo kama huyu. Sawa, tunashukuru sana kama tuko hapa Darwin, tuko na JABAAR Production. Kwa kutaka upate habari zetu kama kawaida, upate habari za JABAAR Production, uende kwenye YouTube, subscribe and put your finger ten, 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 kusudi upate kila kitu kyote. Tunawashukuru. Amen.
Nashukuru JABAAR Production kwa kazi wanatufanyizia, alafu tulikuwa very surprised nao wakati tulisikia wamefika Darwin. Tulifurahi sana dada Falon na papa, tunawashukuru sana.
Bo, tunafurahi kwa yote. Tunasema kwa kazi kabisa mnatufanyizia, tunasikia tunafurahi. Tuko na mengi ya kusema, hatuwezi kuimaliza kwa saa hii, ila Mungu awabariki. Bila kukawia, tunashukuru pia na Papa Joseph kwa support yake kwa kwanza pamoja na tunamaliza pamoja na yeye pia.
Wow.
Jina lako Baba litukuzwe.
Tunasema Mungu abariki.
Hey! Usifiwe asubuhi, usifiwe mchana, usifiwe na jioni we. Mungu we, usifiwe kwa utakatifu, usifiwe kutuokoa, usifiwe kwa matendo yako Mungu we. Sifa ni zako Mungu. Sifa wewe ni Mungu, sifa zivume, sifa zivume, dunia yote, mataifa ya kusifu. Wewe ni Mungu we. Haya, hakika wewe ni Mungu ustahilie kuinuliwa. Juu juu Mungu juu juu Baba, uinuliwe juu. Haleluya, uinuliwe juu juu sana, Mungu juu, Mungu wangu uinuliwe juu juu sana, oh. Aye, na mikono yetu tunainua juu.